Ngojeni nikwambieni kitu nyie leo ambacho hamkijui. Yaani nyie mkiona sisi tunapiga zogo kuhusiana na Kassim Mafua mnaona ndo hatumpendi, sio? Au mnaona sisi tuna choyo? Si hatuna choyo. Hatuna choyo, alhamdulillah. Maraki zipo, watu wanasomeshwa. Mimi ni mwanafunzi. Mimi sija kujiita shekhe, mimi ni mwanafunzi, talibu tul ilmu. Bas, mimi ni talibu tul ilmi bas. Mimi mtafutaji wa elimu tu. Na naendelea kujifunza. Na mashekhe na wengi tu wa kuwafuatilia. Wala mimi sipangi nende nikasome kwa nani, nikasome kwa nani. Tumeelewana? Muhimu naiangalia haki tu iko wapi basi. Qala Allah wa qala Rasul. Fakat, hakuna chengine. Haya, ukitaka kujua kuwa maswaafika ni wapotevu, sikiliza haya maneno nakwambia, halafu na wewe utaingiza kwenye akili yako, utachanganua. Maswaafika ni wapotevu. Chukua huu mfano ninaokupa. Wale maswaafika wanaosoma Madina, imefikia hatua ya kwamba kwanza hawaendi Masjidi Nabawi. Kwa wale wanachuoni wakubwa kule wanasema kwamba eti wamepinda, yani wanachuoni wakubwa wa Masjid Nabawi wamepinda. Kisha basi ona ujinga waliokuwa nao, yani huo ndio ujinga kweli kweli, ndio umeona, ndio ujinga, upumbavu wehu. Wanafunzi wote wa Kassim Mafuta tunawaita wehu kupitia hili jambo wanalofanya hapa. Hawa majamaa wapo jamia university, sawa. Wakishatoka university kuna muda wa saa 10, kuna muda wa magharib, alafu kuna muda wa alfajiri. Wale wanachuoni wakubwa sasa wanasomesha Masjid Nabawi, hawa hawaendi, wao wanasoma tu masomo ya university peke yake. Masjid Nabawi wao hawaendi. Tumeelewana? Sasa ndio huo upumbavu, huo ndio ujinga, ndio ushenzi wa kweli kweli, yani ndio upuuzi, sijui hata niseme vipi. Hawa majamaa Masjid Nabawi ndio hawaendi, wanawacha wanachuoni wakubwa, wao hawaendi kusoma, ndio wamemaliza. Wanachofanya sasa cha ajabu ambacho ndo kinachekesha, wanachukuana wao kwa wao, wanaingizana vyumbani, yani hawaendi kusoma, wanaingizana vyumbani wao wa Tanzania hao pale Madina, wanaingizana vyumbani. Wakiingizana vyumbani eti wao kwa wao wanafanyana tarjama. Hasa kama si wewe kitu gani? Yani mtu kaenda Madina halafu eti tarjama anafanyiwa na Mtanzania mwenziwe tena chumbani, anawaacha wanazuoni wakubwa eti kwa sababu wamepinda. Hasa usiwe huu jitu likirudi Tanzania halina mbele halina nyuma, si ndio wewe huu kabisa? Wenyewe wanafunzi wa Kassim Mafua nyie na genge lenu nyote katika kila kona. Huu kama si wehu mlokuwa nao kitu gani? Na duniani kama kutakuwa kuna uenda wazimu, basi huu wenu ndio uenda wazimu plus Pro Max huu. Halafu sasa maajabu mengine walionayo, wamewakataa wanachuoni wakubwa kama vile nani yule Suleiman Ar-Ruhaili, haya wamemkataa Muhammad ibn Hadi, haya Muhammad Imam, kisha wameenda kuwafanya wanawachuoni wao, yani wao walioenda kuwafanya wanachuoni ni vile vifaranga vile, kama yule nani yule nani huyu maarufu Arafat al-Barmak, Abdullahi, kuna yule Muniru Saadi, Abdallah al-Bukhari. Wote hawa sio wanawachuoni wala sio mashehe. Tumeelewana? Hawa sio mashehe. Abdallah al-Bukhari nchi ya Saudi Arabia ina haimuhesabu kuwa ni mwanachuoni. Kwanza Abdallah al-Bukhari haimuhesabu kabisa kuwa ni mwanachuoni, ila muhesabu kuwa ni shehe tu, lakini sio mwanachuoni. Haya, kama huyu Muniru Saadi ndo kabisa huyu hajasoma na wala hakumwahi hata Sheikh Muqbil, ni mtu tu ambaye alikuja tu mitandaoni akajitafutia jina basi katika mitandao. Yani hawa majamaa hawa vifaranga vya Kassim Mafua na genge lake hawa maswafi, yani wao hawajui elimu ni ipi wala mwanawachuoni ni yupi, yani wapo wapo tu kama wehu, wenda wazimu, machizi, makopo haya. Mimi siku moja mimi niliingia YouTube nikamsikiliza Arafat al-Barmak anasomesha usulu thalath katika YouTube. Hey, mimi ndo sina Kiarabu cha maana, yani mimi hapa siafu, mimi ndo sijui Kiarabu, lakini nilicheka. Ndio hivyo Mwarabu tu anazungumza Kiarabu lakini hana maalumati yoyote. Halafu kuna yule mjinga wao yule Abdullah yule mwana wa chuoni Muhammad ibn Hadi hawezi kusoma hata ibara ya kitabu. Halafu maswaafika sasa walivyokuwa hawana akili, eti hawa ndio wamewafanya ndio wanawachuoni wao na wakawaacha wanachuoni wakubwa. Ikiwa watu wanawasema vibaya wanawachuoni kama hawa, ikiwa hawa ndio wanawasema vibaya wanachuoni kama hawa, maswafika sio wapotevu? Hebu semeni nyinyi. Ikiwa wanawachuoni wakubwa wanawasema vibaya hawa, wanawakata wanasema pia hawa maswafika sio wapotevu wazee? Semeni nyie. Sipaswi mimi kuwaita washenzi hawa, sipaswi mimi kuwaita washenzi, sipaswi mimi Kassim Mafuta kumuita mshenzi muhuni, sipaswi, kwa sababu ya chuki hizi, kwa sababu ya upumbavu waliowapanda hawa wapumbavu nyie. Halafu tukija tukasema Kassim Mafua mshenzi, mnaniambia mimi ndo mnaniona mimi mtu mbaya. Yani jitu eti linaacha kwenda Madina linakaa Tanga eti. Tanga kuna nini? Kwenda kufundishwa chuki, kwenda kufundishwa farka, kwenda kufundishwa umimi, kwenda kujitukuza, na majitu yote anaokwenda kule akirudi huku mtaani anajiona yeye ndo yeye tu, yeye ndo salafi, hakuna masalafi wengine isipokuwa wao. Jitu lolote linalotoka kwa Kassim Mafua likifika huku kila kitu hakifai. Halafu hatimaye sasa baadaye Kassim Mafua likikosolewa linajifanya linakuja kutaraja hii taraja zake za kijinga. Washenzi, nitawaita washenzi, yani nitawaita washenzi mara milioni 9. Na Kassim Mafua ndo atabeba dhima ya Farakanisha watu wapumbavu nyie. Tanga hakuna elimu. Tanga Pongwe pale kwa Kassim Mafua hakuna elimu. Na ukitaka kujua kama Tanga hakuna elimu iko hivi. Juzi hapo nilikuja Faruk, nilienda nikaangalia watu wanasoma soma pale, wamejitenga hao kwa wamekaa kule, wengine wamekaa. Kuna jamaa mmoja anaitwa Abu Ahmad Hamis Musa. Hivi tunavyoongea huyu jamaa yuko Tanga. Oneni sasa kilichofanyika. Ndio maana akasema Kassim Mafua huyu, hey, ana dhima kubwa huyu. Huyu jamaa Abu Ahmad Hamis Musa huyu alipata nafasi ya kwenda Saudia. Alhamdulillah, mashallah, alipata nafasi ya kwenda Saudia. Anakwenda Saudia, jamaa hana chochote, hana lugha ya Kiarabu, hana. Itabidi afanye nini? Itabidi watu wakasema huyu amuone huruma, akamuingiza Arabic course. Ndo hana kitu. Akaenda akasoma dhamiri, akaenda akajifundisha Kiarabu. Hajamaliza popote, hajafika popote. Huyu jamaa sijui ilikuwaje kamtafuta Kassim Mafuta. Yeye na Kassim Mafuta wakazungumza. Huyu jamaa sijui ilikuwaje eti kaacha kusoma Saudia, eti amekwenda Tanga. Jamani, husiwenda wazimu huu. Alikuwa yuko Saudia, hajui Kiarabu, akapelekwa sehemu akajifundisha Kiarabu, kaingia darasa la lugha ya Kiarabu asome, akaongea na Kassim Mafuta. Akili za Kassim Mafuta zilivyokuwa mbovu, eti kamtoa kule, kamwambia arudi Tanzania. Na hili jamaa Abu Ahmad limerudi kweli, kawacha madokturi kule, kawacha maprofesa kule, wanachuoni kule kawacha, amekuja kwa Kassim Mafua. Hivi ninavyowaambia yuko Tanga hana chochote. Akijapo Faruki, tuseme ndio itatokea daura, hapewi asomeshe kitabu chochote kikubwa, anapewa alifu asomeshe watu alifu. Sasa usiujinga huu. Mtu umeenda Tanga umerudi, basi msikitini kwenu Faruki hapo hakuna chochote, hajui kitu, atakuwa kitu. Tanga kuna elimu, kuna upuuzi tu mnafanywa hapa, mnatengeneza farka tu hapo. Watukufu nyie, mpo na kiongozi wenu wa Komendo dawa tu salafia ndo kaishika. Puuzi mmoja hana chochote. Allah mrehemu Abu Muawiya, angekuwepo huyu Kassim Mafua angenyoka huyu puuzi, haingia hata robo, na anajua kwamba Kassim Mafua hampati hata kidogo. Abu Muawiya rahimahullah hampati, na angekuwepo watu wamngekuwa mko mbali sana nyie kielimu, washenzi nyie. Hebu niacheni mimi sije kuongea mengine hapa.
Hii hapa ni dawa ya pumu. Kama unateseka na pumu ya kurithi au pumu ya ukubwani, usipate tabu, tumia dawa yetu hii. Nadhani mnaiona hiyo dawa, mnavyoiona ndo ilivyo. Hata ukija kwangu ukitaka dawa ya pumu utapata dawa ya aina hiyo hapo. Hiyo hapo mnayoiona hapo, hiyo iko nusu. Dawa ya siafu ya pumu haijai, hiyo ni lita 1.5, iko nusu. Kama kuna mtu ana pumu ya kurithi ama pumu ya ukubwani, labda asipate tabu, atatumia dawa hiyo ya kupunguza na kuondoa kabisa matatizo ya pumu sugu. Hiyo ni tiba ya uhakika na salama na isiyo na madhara wala kemikali. Hapo ni asali na mambo mengine. Rudisha pumzi yako, rudisha nguvu zako na uishi maisha bila ya hofu ya kushindwa kupumua. Yoyote yule anatumia, mkubwa mdogo, kike kiume. Watoto wao ndo nawataka sana muwalete, musiwaache isije ikawa kubwa hiyo. Lakini pia ukiacha mbali na dawa hiyo hapo ya pumu, dawa mnayoiona hapo ndo nataka niizungumzie. Dawa hiyo inaitwa Asali Tiba. Hilo ndo jina ambalo mimi nimeita. Hiyo ni Asali Tiba. Wengi wenu mnaijua dawa ya Cuba. Dawa ya Cuba ile kazi yake ni kutibu mashaka ya masturbation, lakini dawa ya Cuba haiwasaidii watu wenye pressure, haiwasaidii watu wenye sukari. Dawa ya Cuba hii ni kwa ajili ya vijana ambao moto umo tayari. Nikizungumzia moto nadhani mnaelewa, eh? Moto umo, lakini wanashindwa tu kuendelea na safari. Kwa hiyo dawa ya Cuba ndio inadili na kuendelea tu safari. Dawa ya Cuba haimarishi ume. Dawa ya Cuba haitibu tatizo la mwanaume ambaye hana nguvu za kiume kabisa. Dawa ya Cuba ipo kwa ajili ya wanaume ambao wanazo nguvu za kiume ila tutendo linakuwa fupi. Ndio dawa ya Cuba. Sasa hiyo hapo mnayoiona hapo Asali Tiba, hiyo ndo dawa ya msingi kwa kila mwanaume kutumia. Dawa ya Cuba anaitumia mwanaume ambaye tayari ameshaoa. Lazima uwe umeoa ndo utumie dawa ya Cuba. Mr. Kidhambi wazee, lazima uwe umeoa. Lakini Asali Tiba hii hapa mnayoiona hapo, dawa hiyo anatumia yoyote. Dawa hiyo hapo Asali Tiba anatumia mwanaume yoyote. Wewe kijana ambaye uko kwenye masomo yako, labda kama ni nje ama uko Tanzania unasoma chuo, nunua dawa hii uwe unakunywa taratibu, unajijenga. Ikifikia hatua ya kuoa, wewe utakuwa uko imara zaidi. Kijana wangu alikuwa ambaye alitumia dawa hiyo ikamsaidia, alikuwa anaua mfunguo 4, mfunguo 3, katumia dawa mfunguo 4 tayari. Wale wazee wangu ambao nguvu zimezimwa kabisa, Asali Tiba inakwenda kumhuisha zile nguvu, manake zinakuja juu. Wagonjwa wa sukari, pressure, ukitumia Asali Tiba ina faida kubwa na inatengeneza. Kwa maelezo zaidi nipigie simu 0618 22 33 97.